Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, ni kwamba wabunge wengi wamezungumza hapa kwa hisia kali na wanaonyesha wanaguswa namna gani na upotevu wa pesa za serikali. Lakini kitu kinachonishangaza Mheshimiwa Spika ni kwamba mimi nilikuwa naangalia pamoja na ugeni katika bunge hili katika miaka miwili. Taarifa hizi zinazosomwa hapa za CAG ni hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Sasa kutokea mwezi wa pili mwaka huu tunakuja kusoma taarifa hizi, kuja kuanza kuzichambua, Mheshimiwa Spika, ni mwezi wa 11, tofauti yake ikiwa takriban miezi 10 au miezi 9 iko pale. Sasa hapa kunakuwa kuna umbwe kubwa sana hapa katikati. Mambo mengi yanakuwa yamekwishaharibika au yanakuja kurekebishwa wakati taarifa hii inaonekana kama inakuwa imepitwa na wakati, kwa sababu kuna jambo linakuja kuzungumzwa hapa sasa hivi limeshafanyiwa kazi. Sasa tunauliza Mheshimiwa Spika, kwa nini hili jambo tusianze tu baada ya taarifa ya CAG kuletwa kupelekwa kwa Mheshimiwa Rais ikapokelewa, pale pale kamati yako ya PIC ianze kazi hapo hapo, alafu na bunge hili la mwezi wa tatu tuanze kujadili kwa siku nyingi, sio hizi siku 9, twende kwa siku 30 ili tuweze kuadabisha hawa watu. Mheshimiwa Spika, pesa zinazopotea ni nyingi sana. Mheshimiwa Spika, leo mimi nimekuja na mavijitabu hapa yote nimeyasoma, nilikuwa naangalia. Hiki ni kitabu tu kwa ajili ya Sengerema peke yake, jimbo langu nakotoka mimi. Hii ni kwa ajili ya serikali za mitaa. Taarifa hii ni kwa ajili ya mashirika ya umma. Sasa ukichukua hizi taarifa na hii nyingine niliyonayo hapa, Mheshimiwa Spika, yakikaguliwa haya yote, hata yakisomwa haya, bado hatuwezi sisi wabunge kwa nafasi yetu chache finyu tulionayo na ratiba zetu za bunge, hatuwezi kwenda sawa kuzichokonoa zote hizi tukaziweka hapa kwako. Kamati yako hii ya PIC pamoja na kazi nyingi uliokuwa umeipa, wanazunguka sana na hawa wanaokwenda kuwaita kwenda kwenye hayo mashirika ya umma au taasisi za serikali wanaonesha wana kiburi kikubwa. Sasa sisi hili bunge lako Mheshimiwa Spika, tunataka kujiuliza, je, tulichokosea hapa ni wapi? Ni mfumo wetu wa bunge? Tuangalie mabunge menzetu kule ya Jumuiya ya Madola yanashiriki vipi katika shughuli hizi zinazoletwa za taarifa CAG kuzifanyia kazi. Tukijifunza kwa wenzetu tukaona wanadhibiti namna gani hili jambo halitajirudia. Hapa kuna taarifa za toka mwaka 2011. Kwa hiyo wameshaona kwamba taarifa hizi zinazoletwa hapa labda zinaletwa ni taarifa za mapato ya harusi, au zinaletwa hapa taarifa zinazoletwa hapa labda ya michango ya kanisani, kwamba labda hii michango haitakaguliwa, au michango ya msikitini. Lakini hizi ni pesa za kodi za wananchi, tukiwemo sisi wabunge tunakatwa kodi. Na wewe Mheshimiwa Spika unakatwa kodi, na kwa sababu na wewe ni mbunge. Sasa ifikie mahala tuje na maamuzi makali, kwa sababu sasa hivi naangalia hiki kitabu tu kimoja Mheshimiwa Spika, kinazungumzia tu taarifa zilivyo pamoja na vielelezo. Sasa najiuliza, tuje na sheria, tukuombe hapa ueleze, mwambie mwanasheria mkuu wa serikali aje na sheria ya kuiongezea meno, kumwongezea meno CAG, kwa sababu akishamaliza kukagua anawaomba wale watu walete vithibitisho. Taarifa zinazokosa vithibitisho ndio zinaletwa hapa kama zimeiva zilivyo, kwamba hizi ni sahihi. Kwa nini asiwapeleke mahakamani moja kwa moja huyo huyo CAG? Kwa sababu yeye CAG ndio na ushahidi anao, na watoa ushahidi anao yeye CAG. Hawa watu baada ya hapo wanapelekwa TAKUKURU. TAKUKURU hili jambo linakwenda kufia kule.
Na hawa watu unawaona wanaendelea kupata vitambi, wanapiga miruzi barabarani. Kesho tena, mwaka kesho tunakuja kujadili taarifa nyingine tena ya CAG. Mheshimiwa Spika, mimi napata kigugumizi sana. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kama hivi sasa hivi unavyomuona anavyosafiri. Leo yuko China, sijui kesho kutwa ratiba yake inasemaje. Hayo ni mambo ya itifaki huko. Lakini anakokwenda huko anakwenda kutafuta hizi pesa. Na bahati mbaya pesa hizi zingine zinaletwa ni madeni. Sasa zikija hapa hizi pesa zinakuja kuibwa, na tunakuja tena na taarifa nyingine mwezi wa pili tena mwaka kesho atapokea mavitabu mengine kama haya. Haya hayajafanyiwa kazi, analetewa mavitabu mengine. Sasa mama anahitaji usaidizi wa hatua kali kabisa zibadilishwe hapa bungeni. Na kwa sababu sehemu ya mawaziri na manaibu wanatoka kwetu sisi kama wabunge, na sisi ni wenzetu wale, lakini kule wanaokwenda kufanya nao kazi ni watendaji na wataalamu wa serikali. La sivyo taarifa zitakuwa zinakuja, tunaondoka na mawaziri, kesho tena tunaweka wabunge wengine tunaondoka nao. Sasa inaonekana sisi tunajipiga sisi kwa sisi. Sasa jamani wabunge, ninachotaka kuambieni humu ndani tukiwa pamoja na Mheshimiwa Spika, lazima tuombe sheria kali kwa hawa watu, na anayetajwa na taarifa ya CAG kwanza, hiyo mwezi wa pili, hawa watu wangekuwa wako nje na wanaripoti polisi kila siku mpaka kazi zao ziishe na mishahara ikatwe. Tuunde sheria kama hiyo, watu wataacha kucheza na hizi pesa. Lakini Mheshimiwa Spika, kilichonisikitisha zaidi hapa, mpaka kumbe sasa na ubalozini pesa zinaibwa, tena ubalozi wa heshima kama Marekani. Naangalia hapa mimi pesa za visa tu ambazo zimeibwa karibu milioni 670. Haya, kule kule Marekani tumenunua jengo Mheshimiwa Spika, dola milioni 25, na lile jengo lilikuwa na sehemu za kukodisha, lina floor 6, na katika lile jengo floor 2 zinafanya kazi, floor 4 hazifanyi kazi, na wateja waliokuwa katika zile floor zingine 4 wamehama kwa sababu ya kutokushindwa kukarabatiwa lile jengo. Tumepata hasara bilioni 27, sawa sawa na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, zaidi ya vituo 70 tumepata hasara. Sasa huyu mama sijui tutamsaidiaje, na sisi wabunge tunatakiwa tumsaidie, kama na mabalozi na wenyewe tena ndio watu wa heshima. Anaondoka anakwenda kule balozi tena na yeye tena anakuwa tena sehemu ya upigaji. Hii nchi sasa hii hatari sasa hii. Mheshimiwa Spika, naangalia hapa ubalozi, sijui ubalozi wa Uholanzi, ubalozi wa Addis Ababa, ubalozi wa Kampala. Yaani hakuna balozi hapa ambaye yuko salama. Ubalozi wa Berlin. Sasa kama tuna mabalozi 43 tunaibwa pesa kiasi hiki, hata pesa za visa wageni ambao wanakopita, yani watu hawaogopi kwa sababu mgeni anayepita atapitia mipakani, waje wa ndege, taarifa kote ziko hizo, alafu na hizo na zenyewe zinaibwa. Mheshimiwa Spika, inakuja kuhusiana na msajili wa hazina. Msajili wa hazina, hii Kadco ni sehemu tu ya makampuni ambayo nyinyi mnayoyaona ambao msajili wa hazina anayo, Mheshimiwa Spika, ambazo kule msajili wa hazina nyinyi mnaona hiyo ni sehemu ndogo tu. Kuna TIPA kule. Pale TIPA kuna tatizo kubwa, tuna wanahisa wenzetu pale. Msajili wa hazina ni sehemu ya mtu ambaye anayetakiwa kuitwa aje aonyeshe mashirika yote ambayo sisi tuna hisa tunayoyamiliki na watu wengine tofauti, yaje yakaguliwe na kamati hii ya PIC. Lakini pamoja na hali hiyo bado kuna Puma. Kule Puma kumeanza kuuzwa kwa sababu kuliuzwa Sheli, Sheli wakauza kwa BP, BP wakaenda kumuuzia Puma sasa hivi. Sasa hivi sijui wanakwenda kumuuzia nani tena Puma. Kwa hiyo kote kule msajili wa hazina, Mheshimiwa Mwenyekiti nani Spika, na kwenyewe kule tuna mali zetu, sio sehemu tu hiyo. Kwa hiyo yaletwe mashirika yote, alafu msajili wa hazina atakuwa anasema hapa hakuna hela, hapa pesa ziko hivi. Lakini tuna uwanja pale nyuma ya Mwalimu, chuo cha Mwalimu Nyerere pale Kigamboni, na lile eneo linalozunguka katika hayo maeneo, huu uwanja uko wazi zaidi ya hekari 60 ziko pale, au hekari 100. Lakini ICD ziko Dar es Salaam sasa hivi kila kona watu wanang'oa, wanavunja nyumba, wanaanza kuhifadhi makontena.
Barabara ya kupeleka haya makontena kule kwenye huo uwanja ambao uko bandarini pale pale ng'ambo ya bandari, tungeweza kuweka makontena haya makasha yote, kasha moja linaanzia dola 250 kuendelea. Tungehifadhi makasha pale, hizi tozo tozo zisingekuwepo. Inaonekana usaidizi kwa Mheshimiwa Rais bado hajapata watu sahihi wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, hivi viwanja ambavyo majengo yanavunjwa, anaonyesha hapa CAG, viwanja vinavunjwa na vile viwanja vinakaa wazi. Si tungekuwa tunaweka haya makasha matupu kule na zenyewe yakawa ni sehemu tu ya ICD kule, mpaka siku atakapokuja kujenga hayo majengo tuanze kupata hizo pesa za kontena. Kwa hiyo pesa, mahala pa kupata pesa papo, na CAG hapa anatuonyesha. Lakini cha kusikitisha, CAG hapa amenishangaza mimi, anasema zaidi ya mashirika 60 ya serikali hayana bodi za wakurugenzi. Sasa ni maajabu makubwa. Na bado anasema CAG ameshindwa kwenda
Malizia sentensi, dakika moja.
kukagua hizi bodi za wakurugenzi kwa sababu sheria inamruhusu katibu mkuu wa wizara husika kusimamia tu kwa muda wa miezi 12. Baada ya miezi 12 CAG hawezi kwenda pale, wala katibu mkuu hawezi tena kwenda katika lile shirika. Kwa wale wakurugenzi waliobakia kule, wale madirekta wanaendesha ile mashirika kama mali zao binafsi. Imetia hofu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, pale pale kuna bodi ambazo ni za muhimu sana katika nchi hii, kama bodi ya pamba. Unakuta bodi ya pamba, bodi ya mbolea. Leo tunatoa ruzuku ya mbolea, hakuna bodi ya wakurugenzi kule. Sasa naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa George Natalie Malima, muda ukiruhusu atachangia pia Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.